Sana ndugu yangu Shauri, unisamehe. Haya maisha bwana yamekuwa magumu, au niwie radhi, kwa sababu maisha sasa hivi jinsi yalivyo, bila ngandi ngandi pilika pilika mwao ya kuhangaika huku na kule upate kula, ndio zimenifanya mimi nimekuwa bize sana mpaka nikashindwa kuja kukuona. Lakini nikasema hapana, we ndugu yangu, acha nipambane nitafute pesa, kwa sababu vitu kama hivi lazima viende na nini, viambatane na hela. Unataka kwenda hospitali, hela hiyo. Unataka sijui kwenda wapi, hela hiyo. Si umenielewa? Nikasema ngoja nipambane, ndio nikabize bize na familia. Si unaona shemeji yako bila kutafuta hela mwanangu anakuwa anaondoka huko. Hakai ndani huyo. Unashangaa, oh, mimi siwezi kuvumilia njaa wakati nimetoka kwenye shida. Kwa nikasema ngoja kwanza nitafute hela, nipata nafasi leo nimekuja hapa ndio kukuona. Tusameheane sana. Ila hiyo ni shida. Pole sana.
Nashukuru sana ndugu yangu Kinaya kwa kunitembelea.
Ndio.
Lakini haya ndio maisha ninayoishi sasa hivi. Simu ikiita tu napata tabu. Sina raha kaka. Naona dunia ya uchungu.
Kweli kweli. Kama ushasi unamuona eh?
Namuona yani hadi kadhoofika kabisa yani.
Shauri.
Mume wangu basi tafuta namna ya kumfanya hivi.
Nitafute namna vipi naita, ningekuwa labda najua namna kupokea ningepokea. Shauri. Ingetakiwa watengeze na batani za kupokelea mke wangu, tungekuwa tunajua pap napokea mada yake sawa.
Hiyo ishakuwa mbaya.
Shida hii.
Kina
Shemeji. Shemeji.
Hey. Ah. Alawa kibalo. Masuala yenyewe haya kumeza kimobile. Au sijui Samsung. Au Infinix.
Yaani dada, kweli nimeamini leo huku mjini ni mjini tu.
Hey, kwa nini unasema hivyo?
Jana si ndo nimeenda kwa Mangi kununua unga. Nakwambia Mangi kaninyima unga kisa nimepelea 50 tu.
He, wewe kwani unga umepanda?
Mimi sasa ndo najua, mimi sijui. Kwa hiyo ndo nimeenda kwa Mangi pale, nimemwambia naomba unga ile bei ulioniambia wewe, ananiambia bado 50. Yaani ndio maana jana hadi kupika jana nimechelewa kupika. Nimerudi tena huko ndo kwa Mangi kupo kwa mbali.
Yaani mara mwisho nimenunua unga bei ile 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 pesa ambayo nimekuachia ndio vile vile. Sasa unanishangaza unaniambia eti.
Kinaya. Kaka. Wewe acha. Shemeji. Haya ndo maisha ninayopitia sasa hivi.
Shemeji pole. Juzi nakumbuka nimekutana na wewe lakini ulikuwa sawa. Yaani hali kabisa ili kuzidiwa hivi imekuanza lini?
Ni kweli shemeji yangu. Lakini hali hainiji kila wakati. Ni pale tu simu inapoita shemeji yangu.
Shemeji pole.
Wewe acha.
Mungu wangu.
Wewe acha Kinaya.
Maskini.
Msikilize mke wangu pamoja na Shauri. Kama siku hizi mambo yako kwa siku hizi simu zinaita tu kwenye tumbo lako. Ili tatizo. Na lishakuwa tatizo. Sasa kama lishakuwa tatizo ukilichekea chekea linakukausha hivi. Yaani simu imeita tu hapa nasikia kama mtu fulani kapigwa shoti, unacheza tu, unashake tu ndugu yangu.
Kwani shemeji ushawahi kwenda hospitali tangia hii shida imeanza?
Ishaenda hospitali shemeji yangu. Lakini tatizo lionekani. Sina tatizo lolote mimi.
Shauri, hilo tatizo. Na kama tatizo lishakuwa kubwa, kimobeli kikiita tu kama mtu ambaye kapigwa na shoti, gandi gandi gandi, utakauka. Cha kufanya ndugu yangu, mimi mwenzio mambo hayo nayajua. Tafuta mbinu mbadala, tafuta njia sahihi. Huko ulipokwenda hospitali huko, kama hakuna majibu yoyote, pita upande wa kushoto. Tena jimakabila kabisa, pita huku. Ukaangalia tatizo lako linaenda wapi hilo. La sivyo ndugu yangu utakukosa. Mimi nakwambia Kinaya.
Nisaidie basi ndugu wako.
Ndio hivyo.
Sema sio vitu vya kushangaa, maana hapa mjini ndo kawaida. Leo vimepanda, kesho vinashuka, yani hivyo. Na hamna cha bure hapa mjini, yani unavyoona. Sio kama kule shamba. Ukienda shambani matikiti unachuma bure, sijui mapapai unakula tu. Huku hamna cha bure mdogo wangu. Wewe msichana mzima 50 tu ya kuongezea nayo ukakosa.
Sasa mimi si nilijua bei ndo ile ile dada jamani.
Kama nilivyokuambia, sawa, kwenye simu kwamba kuna dada ana 100,000 anahitaji simu. Simu ya smart. Sema anahitaji simu nzuri. Kwa hiyo mimi sasa nimehangaika, sawa eh? Nimeenda kwa Shebichogo, hana simu. Nimeenda Madocho yote, hawana simu. Kwa hiyo nikaona bora nikuchekie Mbala.
Yaani shida yako wewe mwanangu, unapenda kunikataa. Yaani unanikataaga bure. Unajua kabisa mimi ndo Mbala mwenyewe. Yaani mambala yote mjini lazima yapitie kwangu. Au umefeli wapi?
Sasa mimi siwezi kukukataa. Sema wasiwasi wako tu wewe hapa. Sasa mimi nitakukataaje wewe mwanangu?
Sasa sikia nikwambie. Kuna bichi mmoja na anatambo. Anasukuma 80. Nini?
Anauza 80.
Sasa katika 80 hapo inayobaki ni pasu pasu.
Hapo 20 kwa pembeni.
Yaani maana 10 lako 10 langu. Sasa tunagawana hapo. Nani 10 la msamaha, nani 10 la
La nani la hukumu. Msamaha na hukumu. Sasa sola magomashi hiyo simu? Uhakika.
Yaani ndio uhakika. Wala sio la mkopo wala sio la magumashi. Yule bidada anauza kwa sababu yana safari. Na zake Oman kwa unajua madada wengi wanaenda Oman kuosha vyombo. Kwa hiyo na ratiba kwenda zake Oman kuosha vyombo. Kwa hiyo sasa kaona sio kweli mimi siwezi kwenda na Infinix kule.
Kule anaenda kuchukua nani tena ya phone sijui ya
Kule anaenda kuchukua kule kuna yani kule sina bei rahisi ni Lenovo. Zipo Lenovo lakini hizi hii ni sijui cha mchungi.
umeona sasa.
Hizi kule. Uhakika lakini so mimi napanga mbanga zangu hapa Yesu kanzingua.
Hela ipo, kuhusu hela haina tatizo. Yaani hela uhakika, hela mfuko wa shati. Wachawi sisi tu.
Basi hiyo imeisha.
Basi nitakucheki jioni mida saa 12 tuonane basi.
Haina noma mwana.
Ah, poa.
Labda nataka nikushirikishe kidogo, kwa sababu kuna vitu mimi sivielewi na ni kuhusu hii familia, kwa sababu mwenzangu mimi nishakukuta. Kwa hiyo kuna vitu mimi kwa upande wangu vinanitatiza kidogo. Hivi hii familia hamna vijimambo vyovyote vya kishirikina vinavyoendelea?
Ushirikina? Mbona umeenda mbali hivi?
Kwa hiyo wewe ufahamu chochote?
Ninachokijua mimi, familia iko vizuri, ina upendo na amani, na hakuna kitu chochote ambacho nilichokiona mimi cha tofauti.
Basi sawa, kama hakuna chochote unachokielewa.
Ondoa shaka, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho cha tofauti. Shemeji, karibu.
Nimekaribia. Si mnakaribisha?
Mbona kama una hasira leo shemeji?
Sio na hasira, nimekuja na hasira zangu sasa. Eh? Yaani mumeo ndo nataka ajue kwamba mimi ndo Godosa mgodosire mgodorumba mgodorumbamba. Eh? Mwenye hasira za boro. Boro yanki. Shilingi la kihindi sasa ndo nimeshakuja sasa. Mumeo ndo yuko ndani huko.
Hamna, ametoka.
Bora nisipomkuta kwanza. Eh? Nina hasira. Mumeo amekuja na washikaji na waoni na majeshi, wamekuja na mavisu na mafyekeo. Eh? Wamenikata kata. Eh? Wamenichinja. Ah! Unaniangalia nilipokatika. Nimetumia ukomando na uparianda nimenyaa. Eh? Likipigwa panga na nyaa. Na ndio maana niko salama sasa.
Shikamoo.
Marhaba.
Utokapo.
Namshukuru Mungu tumesalama. Wewe kama kumbukumbu ninazo.
Kumbuka.
Haya, tuachane nayo. Kuna wangapi hapa?
Kaka, mimi sina hata mmoja.
Bado mtoto.
Haya, na
Mimi bado mjomba.
nani bado bado tu.
Bado
Mbona mnachelewa wapi?
Hapatikani.
Kwa patikani, sasa mmejiweka nyuma sana.
Hamna.
Ndio mambo yetu ya kisasa.
Maisha mjomba, tunatafuta kwanza maisha ndio tuje kuzaa.
Maisha yapo kila siku, maisha yapo. Hata siku nyingine maisha yapo. Na ambayo msingi tunaposhika nimeishi hivyo hivyo.
Haya za huko utokapo.
Huko bwana salama.
Wema kweli.
Mjomba, lakini babu wa jambo.
Babu wewe kwa jambo.
Tusikie nini huko?
Huko kweli ni mahindi, mahindi karaka.
Mjomba umetuletea.
Sasa Lile begi bila shaka lipo ndani. Hiyo zawadi ni ya kwenu mimi, sipasi kufungua.
Ndio mjomba.
Hapo Yusuf, hebu kaa Yusuf, sogea hapa kwanza.
Umempata wapi mjomba Yusuf?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Namtaka mke wangu hapa.
Shemeji, kwanza nisamehe sana kwa sababu ile tukio unaloniambia naona kama vile unaniongopea. Kwa mume wangu, mbona hana hizo habari na hana hiyo tabia ya kusema kwamba achukue vikosi aanze mambo ya kuja kupiga piga watu ovyo ovyo.
Unamtetea mumeo? Unamtetea mumeo? Unakuja alipokuja. Umemwona alipokuja? Amekuja na mshikaji mmoja yule kavimba. Amevimba. Mwingine amekuja kavaa kapero hilo. Mwingine kavaa singlet. Mwingine yule jamaa atakuwa anakula vyuma yule. Yule jamaa anatafuna vyuma yule. Sasa walivyokocha na walivyoondoka nimevumilia. Namtaka mke wangu. Kama hayupo mke wangu hapa, nikija siku nyingine naondoka na peskari. Sio naona mtoto alipopendeza, ana dimples za ulimi. Nakuja naondoka na peskari hiyo.
Sikia shemeji, nikwambie. Yaani kuhusu mke wala usiwe na shida. Mimi hilo swala nalisimamia. Mke wako lazima atarudi tu.
Sasa haina shida. Haina shida. Mimi nakwenda. Akija mumeo ndo nampa taarifa hizo.
Sana na mimi tena.
Hey, kuna jambo gani tena lingine?
Mimi hata sielewi, ndio kwanza ile jambo linakuja jipya.
Ndio maana mwenzangu nimekuuliza, hamna vimambo mambo unavyovijua, maana ni familia.
Hebu kaa kwanza hapa. Mimi ndio sipendi ninaposimama jisikie raha. Hebu kaa kwanza. Sogea hapa.
Karibu mjomba, tupo tunashukuru kuona. Tumefurahi.
Na mimi nimefurahi.
Kwa umekuja bila taarifa, hata simu mjomba.
Sikuja huku, kuna sehemu nataka nifikie. Lakini kana si vizuri nifike sehemu nataka niende bila kuja kuwaona nyinyi.
Karibu, tunafurahi kukuona mjomba wetu.
Kabla kufika hapa kuna sehemu natakiwa nifikie, lakini nikaona hapana. Mimi na watoto na wanangu. Lazima kwanza niangalie wanangu kwanza, alafu ndio niende sehemu nyingine ambayo naenda.
Kweli mjomba. Tunashukuru, tumefurahi kukuona mjomba.
Na mimi lazima nifurahi kwa sababu ni muda mrefu, kwa kifupi ni muda mrefu sana.
Kweli sana mno.
Na mimi nimekuja kuona mpo, yani mpo mimi nipo katikati, yani ninavimba. Navimba vibaya mno, yani kama skonzi imewekwa chai.
Kwa kweli mjomba.
Kaka, samahani, mambo?
Poa, mzima.
Mzima kaka, samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naelekea gengeni kwa Mwantumu. Dadangu ameniagiza. Sasa umenichanganya hapa nyumba nyingi nyingi, kwa hiyo nimeshindwa kuelewa kaka, naomba unisaidie.
Genge la mama Mwantumu. Ina maana ulijui genge lake mama Mwantumu?
Eh.
Wewe unaonekana mgeni. Mama Mwantumu alivyokuwa maarufu na genge lake wewe ulijui?
Sijui kakaangu.
Sawa. Sasa umesikia? Umeona njia ukinyosha moja kwa moja utakutana na njia hizi mbili. Kuna njia moja imeingia kushoto, njia nyingine imeingia kulia. Sasa wewe usifuate ile njia ya kushoto, sawa? Wewe unaifuata ile njia ya kulia. Kwa mbele kidogo utakutana na genge la kwanza la mama Mwantumu. Genge la pili la mama Kijurumbi, sawa? Kwa hiyo utachagua kati ya genge la mama Mwantumu na genge la mama Kijurumbi.
Sawa kakangu, asante.
Sawa, haina shida.
Asante.
Jomba, kama nilivyowaambia, nimeshamaliza jambo langu, nakuja kuaga, mimi naelekea kinyumbani.
Kweli mgeni, tunashukuru kuja kutuona. Aya, ukienda msalimie babu.
Kila nilichokiona mtamueleza bwana wako vizuri, wanaendelea salama. Yule ambaye ulimwacha mdogo mdogo sasa hivi kashakuwa tena. Hebu njooni basi lakini nyumbani basi kijijini. Hiyo kule tena kuna vijana safi kabisa tofauti na huku. Sasa mtapokuwa huku hata mji kutembelea kule kidogo inakuwa sio vizuri.
Bora hapo sema wewe mjomba.
Huku Kitu hakuna wanaofanya kazi, wafanya kazi hapo kule.
waende.
Wewe unakuja kushughulika sasa kwenye kazi zao utapo kule. Sio huku.
Wewe useme wewe mjomba.
Hakuna kazi.
Mwambie.
Huko kazi hakuna, kazi kule. Kule karanga unakula kule mbata kama kawaida. Viazi hiyo kama kawaida. Lakini sasa mkuja huku hamna kitu kama mnachelewa mpaka zimechapa mpaka sasa neno lolote. Mnakuja kule kidogo mnakaa.
Mjomba, vijana tufanye nini sisi?
Ah, tena masiala ja. Maana ni hamani au hamjui.
Mjomba, tuna mahusiano yetu bwana mjomba.
Sawa.
Yaani kuna naume gani kwanza hana hata hela huko. Yaani kama mwanaume mwenye hela mjomba.
Sasa kule hela sio tatizo. Kule kimangwe pesa, kimangwe pesa.
So, sawa kabisa.
Hicho na sio niwezeshe tu kwa mtu ambaye anataka maisha.
Wewe unaongea sana kweli, wewe unaongea, wewe ndio uje kule sasa, wewe uje kule. Maana ule unazungumzaje? Haya, mimi nimemaliza hapo, nafikiri wewe mnajua nini fai. Yusko. Nenda.
Ah, mimi mjomba bwana vipengele vangu mjomba. Kivimalizia mjomba wangu nitakucheki.
Kayuzo sana kwa kwenda kijiji.
Takuja.
Sasa hiyo tuko unaniangusha.
Hamna mjomba. Si unajua si vijana kwa tuna vipengele vyetu kwa tukimalizia.
Mjomba unaenda.
Takuja mjomba wangu.
Tayari.
Ah, basi haina shaka. Haina shaka kabisa. Cha msingi ni kama hivi.
Wewe.
Haya, ombe heri zamani hapa na huku mbali. Mpaka nikifika saa 12 hapo.
Sindikiza lilikize shamba mpaka stendi.
Ya. Wewe si ndege mjomba.
Ah, chaka panda mipigi
Haya bana.
Dada.
Ehe, kitu gani?
Jana sina nimesahau kuhadisia.
We nawe unihadisia nini tena?
Jana sina nilivyoenda kisimani.
Makubwa. Maana umekuja juzi tu hapo mara hii unaumbea udugu. Yaani wewe hujapoa.
Ndundi dada.
Ndundi? Eh. Ndundi ndo kitu gani sasa? Mimi mbona sikuelewi.
Vile watu wanavyoshikana, yani wanapigana, yani ndio huku mnasema wenyewe kupigana.
We, kwa hiyo udugu kwa kuna ugomvi yani.
Tena sio mdogo dadangu nakwambia. Nakwambia wamepigana.
Sasa wamepigana kisa kitu gani? Kilikuwa nini?
Kisa foleni ya maji nakwambia. Huyu asiseme mimi foleni yangu na foleni yangu. Dada wameshikana, huyo mwingine ndo kanichekesha hatari. Kilichoendelea anapigana ndani hajavaa hata kitu. Ndio hivyo katika purukushana purukushana kupigana, huyo mwingine si ndo akamchania mwenzake dea. Mambo hadharani hajavaa kitu chochote ndani.
Yaani udugu ungenipigia hata simu mwenzio, mimi nimemisi hivyo vitu kama unavyonijua. Yaani mdogo wangu utayaona mengi haya madogo uliyoyaona hiyo jana. Basi sawa, hebu tuae tutaenda kusimulia na mbele.